Kwa neema yako ni kwa upendo wako watoto wako tumeona siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyekusudia siku hii ya leo asimame madhabahuni pako mbele ya watumishi wako kwa ajili ya kunena siri za mbinguni Bwana, za neno lako Jehova mfalme amani. Nasi watoto wako wakati huu tumeketi Jehova mfalme amani, tumefungua masikio yetu ya rohoni ili kusikia kila ambacho uko tayari kusema nasi. Baba, mtumie mtumishi wako sawasawa na Roho Mtakatifu upendavyo. Roho wa Bwana ukawe juu yake. Mungu mwenye uwezo na mwenye neema, Baba, tawala kwa kila moja moja Bwana, sema na maisha yetu. Mungu mwenye uwezo, zungumza wanawake kwa wanaume, vijana kwa mabinti, kwa kila moja moja Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako, maana umelibariki neno lako. Asante Jehova, maana hatutatoka kama tulivyoingia, kwa sababu ya neno lako linaponya, linafungua, linaganga mioyo iliyojeruhiwa Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, na mwachia mikononi mwako sasa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Naomba tufungue kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu mlango ule wa 5. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Maandiko yanasema, ikawa makutano walipomsonga walisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa 3. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walifanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Mstari wa 8. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mstari wa 9. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa, tarudia mstari wa 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Yesu akawaambia Simon, usiogope, tangu sasa utavua watu. Mstari wa 11. Hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo natamani tujifunze, tufundishane. Somo letu linasema usitazame mazingira, mtazame Yesu. Usitazame mazingira, mtazame Yesu. Kitabu cha Luka ambacho tumekisoma kinaanza kueleza historia fupi ya Yesu wakati yuko na makutano. Wakati huo kina Petro wako pembeni wanaosha nyavu zao kwa sababu wamechoka usiku kucha walikuwa wakifanya kazi hiyo. Lakini asubuhi ya leo Na ninaposema mazingira, kila mmoja anafahamu. Kimsingi tunasema mazingira ni jumla ya vitu vyote ambavyo vinatuzunguka. Kwa hata hapa tulipo, tupo katika himaya ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na mazingira ambayo tuliopo, hatupaswi kutazama sana mazingira kwa sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Usitazame mazingira. Wapo wengi ambao leo wanapotazama mazingira, mazingira yanazungumza lugha tofauti na jinsi alivyo yeye. Petro alijaribu kutazama mazingira aliyokuwa nayo anapoambiwa na Bwana, shusha nyavu. Swali la kwanza ambalo anamwambia, anasema Bwana, alafu atumii Bwana tu, Bwana mkubwa. Najua mtu akwambia Bwana mkubwa manake amekuheshimu sana. Bwana mkubwa, tumekesha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Hayo ni mazingira ambayo alikuwa nayo Petro. Lakini sijui mazingira ulionayo wewe, upo kwenye mazingira gani? Inawezekana upo hapa, lakini mazingira yako ni kama ya Petro. Umefika mahali umeomba, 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 huoni majibu, umekata tamaa. Umetafuta, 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 mambo hayaendi. Umesimama kama Petro. Lakini asubuhi ya leo usiangalie mazingira ya namna hiyo. Umefanya biashara sawa, lakini mazingira ya biashara hayaendani na kile ambacho wewe unatamani ukipate. Ulitegemea kuvuna 1000, unapata 200. Hayo ni mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kuoa, lakini kila ukifanya michakato huoni. Hayo ni mazingira. Unatamani kuolewa, lakini mazingira hayazungumzi chochote. Usiyatazame hayo, mtazame Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame Bwana. Unaweza kujiuliza, kwa nini tusitazame mazingira? Kwa nini tusitazame mazingira? Ziko sababu nyingi sana za kwa nini tusitazame mazingira. Lakini sababu ya kwanza, kwa nini tusitazame mazingira? Jambo la kwanza, mazingira yanakatisha tamaa. Amini usiamini. Mazingira yana sababu ya kukatisha tamaa. Unaposema mimi nitafanya hivi na nikifanya hivi nitapata hivi, unapokwenda kwenye uhalisia, kile ambacho ulikitamani sicho kile ambacho unakipata. Manake mazingira tayari yameshakukatisha tamaa. Ulianza na mtaji wa 50,000, ukasema hii 50,000 itazaa 50,000 nyingine, lakini unapoingia kwenye uhalisia 50,000 inazaa 5,000. Tayari yale mazingira yanaanza kukatisha tamaa. Nitaweza kweli? Nitafika kweli? Maana kile ambacho ulikitegemea sicho ambacho unakipata. Kitabu kile cha Yohana sura ya 21 mstari wa 3, Petro yupo na ndugu zake pale, anasema nakwenda kuvua samaki. Lengo lake ni kuvua samaki, lakini anafika kwenye ziwa hapati samaki. Manake haya mazingira tayari kwa kibinadamu anakata tamaa, kwa sababu kile ambacho alikitegemea sicho ambacho amekikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sicho alichokikuta. Tunategemea tupate makubwa, lakini yale makubwa hayatokei. Haya ni mazingira yanaweza yakawa sababu ya kukukatisha tamaa katika maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Nikipata msomaji wa haraka haraka atakuwa amenisaidia sana. 17 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 17 mstari 17 17 na mwingine 18 mstari wa pili 12. Aliyefika tusaidie kusoma hapo kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 17 mstari wa 17, nao unasema, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Ndio.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Yes. Nazungumza kwa habari mazingira yanaweza Katisha tamaa. Ibrahimu wengi tunamsifia sana, ni baba yetu wa imani, lakini kuna nyakati zilifika anapotazama mazingira akakata tamaa, akasema haya haiwezekani. Baba wa miaka 90 na mama wa miaka 80 atatoka mtoto kwake? Akacheka, akaanguka mpaka kifudifudi. Si kwamba alikuwa anacheka kwa furaha, maanake alikuwa anacheka kwa sababu mazingira hayazungumzi kile ambacho malaika amemletea. Yeye anaona hii haiwezekani. Na wako wengine wanasema najua kwa Mungu, yani hii haiwezekani, Dr. fulani kashindwa, fulani kashindwa, lakini sio Mungu. Sura ya 18 mstari wa 12, Sara anapoletewa taarifa naye akacheka. Malaika anamwambia Ibrahimu, mbona mkeo Sarai anacheka? Anasema sikucheka. Lakini mazingira ya Sara yalikuwa yanazungumza ya kwamba mimi bibi kikongwe, alafu anatumia neno kikongwe, aweze kuzaliwa kwangu mwana. Hayo ni mazingira ambayo wakati mwingine yanakatisha tamaa watu, lakini maandiko yanasema vile ambavyo wanaona wanadamu sivyo ndio anavyoona Mungu. Wakati wewe unaona kushindwa, Mungu anaona ushindi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ushindi. Kwa mazingira yana nafasi ya kutukatisha tamaa. Anasema haiwezekani. Mimi nina miaka 90, Sara miaka 80, kwa akili ya kibinadamu kabisa, hata sisi tumefikiria hapa miaka 90 kwa 80, ambapo kwa kundi ambalo tumekaa hapa sijui kama watazidi ambao wamefika huko, sijui, na kama yupo ni mmoja au wawili, miaka 80 90, sio rahisi kuwapata. Lakini pamoja na hayo, Mungu anamwambia majira kama haya mwakani mkeo Sara atanyonyesha. Haya kibinadamu hayawezekani. Amen. Kibinadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kwa usitazame mazingira namna hiyo. Mimi sijui unapita nini. Umeomba Mungu muda mrefu, Mungu naomba nisaidie kitu fulani, lakini unapoingia kwenye uhalisia nashangaa kana kwamba Mungu hafanyi. Unakata tamaa. Kwa hiyo mazingira yanaweza yakaleta sababu ya watu wengi kukata tamaa. Lakini sababu ya pili, kwa nini tusiyatazame mazingira? Mazingira yanaweza yakasababisha kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Mazingira yanaweza kusababisha kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Mungu kila aliyemwokoa aliweka kusudi, lakini mazingira ambayo unakutana nayo yanaweza yakawa sababu ya wewe kukutoa kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Mungu atusaidie sana. Asubuhi nikamwambia, yani mfano mdogo, vijana, kijana anamjua Yesu kweli kweli, amemshiba Yesu, lakini anapokutana na mazingira ambayo sio sawa anakata tamaa. Na nikaambia samani, lakini nikaambia mabinti, msiwe sababu ya kuwakatisha tamaa vijana. Mabinti mpo? Msiwe sababu ya kuwakatisha tamaa nani? Vijana. Unakuta kijana ana mipango ndani ya moyo wake, nataka nifanye 1 2 3, lakini haya ni malengo ambayo ameyaweka. Anapoingia kwenye uhalisia anakutana na kama kachuma ulete. Kuna watu wengine ni chuma ulete, kuna wadada wengine ni nini? Chuma ulete. Wapo mpaka makanisani, si kwamba wapo, wapo. Wacha tuseme tu tuwatetee vijana, kwa sababu vijana wanaweka malengo, wanapofika kwenye lile lengo, anatakiwa nunue kitu fulani. Oh, sijaenda saluni. Unataka shilingi ngapi? 20,000. Haya, tayari ile lengo kijana kashapoteza kwa maana halisi. Amen. Lakini si hivyo tu. Nikaambia leo tuna changamoto nyingi sana. Vitu vingi, watu wengi wanapotea kwenye kusudi la Mungu kwa sababu ya mazingira wanayokutana nayo. Unakutana na binti anakuja Sababisha wengine wakakosa ufalme wa Mungu.
Amen.
Na nyinyi vijana nyie vijana nyie, sikuwa kwa mabinti, narudi kwenu sasa. Na nyinyi ni vikwazo. Binti amejitunza, umemwahidi nitakuoa lini? Mwakani. Kumbe hapa ana Mariamu, pale ana Asha, alafu yupo kanisani. Sasa binti ananyenyekea, lakini nafika mwisho wa siku, shangaa Jumapili ijayo kuna uchumba. Uchumba wa nani? Kila mtu anajiuliza. Sasa unashangaa yule ambaye alikuahidi ndo anatangaza uchumba, alafu wewe hujui huyu mtu. Ndio maana watu wengi ukijaribu kuangalia, sio wote wanaoanguka dhambini wanapenda, lakini mazingira yana sababu au yana nafasi kubwa ya kusababisha wengine wakarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili 11 mstari wa pili mpaka wa 5. Unaposoma pale unakutana na habari ya mfalme mmoja ambaye wengi tunampenda na tunamsifia sana, Mfalme Daudi. Chaguo la Mungu. Daudi wakati wenzake wameenda kupigana vita, nazungumza kwa habari ya mazingira yanaweza yakasababisha ukapoteza kusudi la Mungu ndani ya moyo wako.
Amen.
Wameenda vitani, yeye baada ya kwenda vitani akapanda orofani. Mazingira akapanda orofani. Sasa wakati yuko orofani, nyumba zetu tunazijua, si ndio? Sio vyoo vyote vina bati. Kuna vyoo vingine vyenyewe ni vya makuti, havina hata bati juu. Sasa mtu ambaye yupo gorofani manake anaona kila kinachoendelea chini. Wenzake wako vitani, yeye anatembea gorofani, anaenda, anaenda, anaenda. Sasa katika kwenda kwake akakutana na mama mmoja anaoga. Mazingira. Mama mmoja anaoga, hana hili la hili, ana amani zake kwenye choo chake cha makuti, hana habari. Daudi alipoona, macho yakavutiwa na yule mwanamke. Na ndio nasema macho yana sehemu kubwa sana ya kusababisha mtu aanguke, macho tu.
Amina.
Kwa sababu laiti kama tungekuwa vipofu, sijui kama kungekuwa na dhambi, sijui. Lakini uhalisia macho ndio yenye nafasi kubwa mno. Akaona, akaenda kwa walinzi wake, akaanza kuuliza, huyu anatokea wapi? Akamwambia, humjui, huyu ni yule mke wa kamanda Uria. Sema, kumbe. Lakini macho yaliona. Anafika mahali anamtenda Mungu dhambi kwa sababu macho yaliona. Mazingira ambayo alikuwa anapita hayakuwa rafiki. Macho yameona. Akasema mleteni. Biblia inasema wakati amemleta akafanya alivyofanya. Na nikasema unajua dhambi ikishaingia huwa inazaa. Amini usiamini, huwa inazaa. Sasa yeye ameleta pale, akapiga story. Unajua unapokuwa mfalme wanasema watu wote ni miliki yako. Yaani sawa na leo rais akikutaka wakati wowote kwambia hamna kusali, nenda sehemu fulani, unaenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko juu ya mamlaka. Kwa yule mwanamke akajaribu kujitetea, akamwambia lakini kwa sababu wewe ni bwana wangu haina shida. Wakafanya walichokifanya. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu aliweka moyo wa toba ndani ya Daudi. Ndicho kilichomsaidia. Lakini vinginevyo manake mpango wa Mungu usingetimia. Na unaona hata yule mke baada ya kujifungua Mungu akampiga mtoto ambaye alikuwa hana hatia, lakini kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Mungu atusaidie sana. Mazingira.
Amina.
Kwa hiyo nikutie moyo, kile kile ambacho watu wanasema utashindwa, hautashindwa kwa sababu yupo mwenye navyo. Wakati mwingine namuogopaga sana Mungu. Simama na Mungu pale ambapo unaona ni pagumu, Akamwona. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kwa nini tusiangalie mazingira? Jambo la tatu, mazingira yanaweza kusababisha kilio. Mazingira yanaweza kukusababishia kilio. Unapoanza kuyatazama mazingira, inafika mahali umekata tamaa, huoni tumaini, unashangaa machozi yanaanza kushuka kwa sababu ya yale mazingira ambayo unayaona. Unapotazama huoni mwelekeo, shangaa machozi yanatoka. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 13, nakutana na habari za wana wa Israeli wakati wanapigana na Wamidian. Biblia inasema Wamidian wakawaonea wana wa Israeli. Wanakuja wanapanda ngano, wao wanakuja kukanyaga kanyaga, wanaonea, wanafanya hiki, kesho wanakuja wanaharibu. Sasa mazingira kama hayo, wakafika mahali wakaanza kulia, wakasema, Mungu, kwa nini? Kwa nini tunapitia haya? Kama sisi ni taifa teule, kwa nini haya yanatukuta? Ndipo Mungu anamtuma malaika kwa Gideon. Anakuja jamaa, mwanaume mzima kajifungia ndani, anapepeta ngano, hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Analia, inakuwaje? Hali ni mbaya, kajifungia ndani, anapepeta ngano mwanaume wa watu. Biblia inasema ndipo Mungu, yule malaika anamwambia, simama ewe shujaa. Aliposikia shujaa akasema, unasema shujaa? Shujaa wa namna gani? Kama ni shujaa, kwa nini haya yametupata? Kwa nini tumepigwa? Kwa nini tunaonewa? Machozi yakawatoka kwa sababu ya mazingira ambayo wanakutana Midian. Wanapigwa si kawaida. Wao ni taifa teule, Mungu amewapa neema, lakini pamoja na hayo bado wanapigwa. Wakaanza kulia mbele za Mungu, wakaanza kuomboleza mbele za Bwana. Kitabu cha Hesabu 11, inaomba tuisome. Hesabu 11 mstari wa pili, mstari wa kwanza. Naomba nianze Hesabu 14 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatokwa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, na mkutano wote wakamwambia, ingekuwa ni heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa ni heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuangamie kwa upanga? Wakalia kwa sababu ya mazingira ambayo wanakutana nayo. Lakini 12 mstari wa pili, 11 mstari wa pili, maandiko yanasema, ule mstari wa pili, ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana na ule moto ukakoma. Ni historia ya wana wa Israeli, taifa teule, wametoka Misri kwa kishindo, wamefika mahali mpaka wanaimba nyimbo wakwambia hakika Mungu. Afika jangwani, wanakutana na mazingira tofauti na yale ambayo waliyategemea. Biblia inasema wakaanza kumlilia Musa, wewe Musa, kwa nini umetutoa kule? Kwa nini umetuleta hapa? Mazingira ambayo wanakutana nayo yanasababisha kilio. Wanalia, nasema ni heri tungewatumikia wale wa Misri. Yaani kuna watu wapo kanisani wameokoka, lakini kuna nyakati wanatamani wangekuwa duniani. Wapo. Manake mazingira wanayokutana nayo sio yale ambayo walitarajia. Zamani wanasema wanaimba wokovu kwa Yesu ni tambarare, lakini wanawaambia kwa Yesu ni tambarare, wanapofika kwa Yesu sio tambarare kama walioambiwa. Wanasema kila chozi litafutwa, lakini anapofika anakutana na yale ambayo aliyoambiwa hayapo, machozi yanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira yanaweza yakasababisha kilio. Watu wengi wameoa, watu wengi wameolewa, lakini wakati anaanza mchakato wa kuoa, kuna kitu alikuwa anatarajia. Sasa kile kitu alichokitarajia, alipofika kule ndani hakukukuta kile ambacho alikitarajia. Ameolewa, na katika vipindi vizuri ambavyo sijui ni vya mpito, ni kipindi cha uchumba. Kipindi cha uchumba kuna uongo mwingi, lakini sasa ukishaingia kwenye uhalisia, shangaa watu wanalia. Dada alitegemea akiolewa atakutana na mapochopocho nini. Sasa anapofika kwenye uhalisia anakutana na makofi, machozi yanatoka. Fikiria, mwangalie Yakobo. Yakobo ni miongoni mwa wanaume kama sisi. Ndani ya moyo wake alitaka kumwoa Raheli. Ndani ya moyo wake ndio kusudi lake, alitaka kumwoa Raheli. Sasa imefika wakati ametumika miaka 7 kwa ajili ya kumpata Raheli. Imefika siku ya harusi, akafungishwa ndoa, akaenda nyumbani. Biblia inasema mpaka asubuhi. Sasa asubuhi anaposhituka, anamfunua, anashangaa ni Lea. Maanake sicho kile ambacho yeye alikitegemea. Yeye alikuwa anamtaka nani? Raheli. Lakini sio Raheli, yupo Lea. Na ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengi vile ambavyo walivitegemea sivyo vilivyopo. Wengi wanalea, sio Raheli yule yule. Wengi wanalea ambayo hakuwa chaguo lao. Mungu atusaidie sana. Migogoro mingi sana kwenye ndoa, jaribu kufuatilia, ni kwa sababu watu wengi walimchukua Lea badala ya Raheli. Macho ya kawaida yalitazama, akasema huyu atakuwa mume bora, atakuwa mke bora, lakini anapofika kwenye uhalisia sivyo alivyo, yuko tofauti. Okay, mazingira yanasababisha huyu anaanza kulia, anaanza kusononeka, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini haya yananikuta? Na mpaka wengine wanatamani kufa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanawaua wake zao, wengine wanaua waume zao kwa sababu kile ambacho alikitegemea sicho alichokipata. Mazingira. Mazingira. Vijana, kama kuna wakati mgumu ni wakati mlionao sasa wa uchaguzi. Unapofanya uchaguzi, kaa vizuri sana na Mungu, kwa sababu ukikosea ni tofauti na ndoa za huko. Hizi za huku wanasema mpaka Bwana aseme imekwisha, aidha mmoja aondoke au subiri siku ya mwisho Bwana atarudi. Sasa upo na Lea, miaka haisogei. Na cha ajabu ambacho Mungu anakifanya, yaani unaweza ukaomba sema, sasa Mungu, nafikiri hapa inatosha, basi mmoja wetu aondoke. Haondoki mtu, bado mnapambana. Ni wakati mgumu sana. Na mwingine anaambiaga, unajua kipindi kama hiki sio cha kukimbilia kutazama kwa macho, sababu haya macho yanadanganya tu. Omba Mungu akupe macho ya ndani umuone Raheli, sio Lea. Kwa sababu Yakobo, najaribu kumtafakari usiku kucha, hakujua kama ni Lea. Wamefanya sherehe, wamemaliza mpaka asubuhi ndio anakuja kugundua kumbe ni Lea, sio Raheli. Anarudi kwa Labani, kwambia vipi umenifanyia nini? Kwambia kwetu haitendeki hivi. Unachotaka wewe sicho utakachokipewa mpaka tutengeneze mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikiri Yakobo alilia kidogo? Manake machozi atakuwa yalimtoka mpaka anakubali kutumika miaka 7 mingine. Sio rahisi. Mungu atusaidie. Amen.
Wakaanza kumnung'unikia Musa. Wanasema, Musa, kwa nini? Lakini wale wale ndio walisema hakika Mungu ametutoa kwenye utumwa, tuko salama. Lakini wanafika jangwani wanaanza kunung'unika, wewe Musa, kwa nini? Haitoshi, unapoendelea kusoma baada ya Musa kwenda kuongea na Mungu mlimani, wakafuata kina Haruni na Huri, wakasema, sikiliza, huyu Musa hatujui lililompata, maana ni siku nyingi hajarudi kwetu. Sasa tunakuomba Musa, tutengenezee ndama wa dhahabu. Kila mmoja akaleta dhahabu yake. Haruni akasema haina shida, mimi nitawatengenezea. Akatengeneza. Wanadamu hao amemaliza, wakaanza kuabudu, kwambia huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri. Lakini sababu ni mazingira yakasababisha wanaanza kunung'unika. Wamekosa maji, wasema ni bora kule tulikuwa tunakula, tulikuwa tunakunywa, sasa tuko hapa. Wanamnung'unikia Musa. Na ndivyo ilivyo hata leo, wapendwa wengi. Unaweza ukamnung'unikia mchungaji. Mchungaji sio aliyekuokoa. Mchungaji alikuwa ni sababu, lakini yupo ambaye alisababisha wewe ukaokolewa. Petro anasema usiku kucha, usiku kucha, manake ananung'unika ndani ya moyo wake ya kwamba usiku kucha nimefanya kazi, sijapata chochote. Ndani ya moyo wake ananung'unika kwa sababu mazingira yanamlazimisha aanze kulalamika. Mazingira yanasababisha aanze kulalamika kwa sababu ya yale ambayo aliyategemea lakini hayajawa kama alivyotegemea. Kama ushawahi kuvua, unaweza ukawa shahidi. Asilimia kubwa samaki wengi wanapatikana usiku. Ukienda kule vijijini, ukienda na tochi yako tu unamulika, shangaa wenyewe wanakuja tu, unavua, unavua. Sasa jamaa usiku kucha ilikuwa ya kawaida. Familia yake ilikuwaje? Walishazoea baba kila siku akienda porini anarudi na kitoweo, lakini siku hiyo usiku kucha hajapata chochote. Manake manunguniko yalikuwa ni makubwa, kwa sababu nyumbani hakucheki, yeye mwenyewe hacheki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiria wewe mwenyewe umeenda kazini, tegemeo lako ukienda kazini angalau utapata chochote kwa ajili ya familia. Alafu unafika kwenye ile kazi umeifanya, si kama hujaifanya, umeifanya, lakini imefika muda wa ujira, bosi anakuambia hapa hamna chochote, alafu nyumbani hakuna chochote. Nafikiri hayo manunguniko ni ya kawaida. Na manunguniko mara nyingi, ukishaanza manunguniko yanazaa kitu. Amini usiamini, utanungunika, utanungunika, utakutana na mwingine anasema, ah, kumbe ndilo, njoo huku. Ndo haya leo tunayaona habari ya manabii wengi. Ukianza kunungunika na kuvuta, njoo huku, huku kuna msosi huku. Kuna makanisa yani wanakuvuta kwa nini? Kwa chakula kama sehemu, lakini kwa sababu yaliibuka manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mambo yatakayotusaidia, mambo yatakayotusaidia. Jambo la kwanza ambalo litatusaidia sisi kama wakati Mungu anataka tusababu ya ile sauti. Amen. Sikiliza sauti ya Mungu. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anasema kwa utaratibu tu. Yesu hakumlazimisha Petro, akamwambia shusha nyavu kavue nini? Samaki. Amemaliza. Kwa kuna nyakati unaweza ukawa unazipitia, lakini unaposikia neno la Mungu linaweza likawa sehemu ya burudisho jipya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili litakalotusaidia tunapopitia changamoto, tuwe na imani. Tuwe na imani. Hakuna baraka yeyote mahali popote ya kimungu ambayo inakuja Pasipokuwa na imani. Huwezi kupata baraka yoyote ya kimungu kama huna imani. Kina Petro na Yohana wanasema sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Manake hawa watu walikuwa na imani ya kwamba huyu mtu tukimwombea kwa jina la Yesu atasimama. Wakati yeye anatarajia kupata kitu kwenye mkono wake, wakamwambia sisi hatuna. Na yawezekana alitazama kwa macho makubwa sana, nyinyi hamna fedha, hamna dhahabu, mnataka kunipa nini? Miaka 30 amekaa hapa, 30 na kitu yuko hapa. Hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Anashangaa, kumbe yanatokea. Maana akapata muujiza mkubwa kuliko kila ambacho yeye alikuwa anatamani akipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Imani ni lango la kupokelea kwa Mungu. Huwezi ukapata baraka za kimungu kama huna imani. Nasema imani ni hakika ya mambo yote yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza kinazungumza. Soma mpaka mstari wa 6, nasema kwa imani Ibrahimu aliamini moyoni mwake akaenda kumtoa Isaka, lakini imani ile ile ikatenda muujiza kwa sababu ya imani. Bwana tusaidie. Jambo la tatu na la mwisho litakalo tusaidia tunapopitia changamoto, usiwe mtu wa hofu. Usiwe mtu wa hofu. Moja ya maadui wakubwa duniani ni hofu. Nikifanya hivi itakuwaje? Watanionaje? Hofu. Hofu ni adui mkubwa mno. Napiga hesabu kama ningelikuwa na hofu, yawezekana leo ningekuwa sipo, lakini nikasema niko tayari. Manake nilikuwa na imani ya kwamba hata hapa Mungu anaweza kunivusha. Sikuwa na hofu mpaka naingia theater, sina wasiwasi. Wanaanza kufanya operation, unasikia kabisa vitu vinagongwa gongwa, vinagongwa gongwa, japokuwa usikii maumivu, vinagongwa gongwa, lakini unavisikia kabisa. Lakini kama hofu ingeingia, manake inawezekana leo hofu ikiingia, pressure inapanda. Pressure ikipanda, nini kinafuata? Sema bye bye. Yes, umeweka hofu, sema bye bye. Watu wengi wanakufa mapema kwa sababu ya hofu. Yaani kila ambacho alikitegemea anaona mbona, anaingiza mashaka ndani yake. Na akishaingiza mashaka ndani yake, tayari ndio msiba wake huo. Sio wote wanakufa kwa sababu wanapenda, lakini wanakufa kwa sababu ya zile hofu. Daktari akwambia twende twende huko. Hii sindano. Mungu atusaidie sana. Hofu. Hofu nayo ina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Ondoa hofu, utamwona Mungu. Mazingira unayoyapitia, mwangalie Yesu. Yeye alisema imekwisha. Kwa unapoona changamoto kwenye familia yako, usikimbilie kwa watu, kimbilia kwa Mungu. Ndoa haiko vizuri, kimbilia kwa Mungu. Mwambie Mungu, kama ni wewe uliyenipa, basi fanya kitu. Na utamwona Mungu akifanya kitu, kwa sababu unayo imani, huna hofu, huna mashaka ndani yako, naye atafanya. Naomba usimame. Naomba usimame. Mimi sijui ni mazingira gani unapitia, ni changamoto zipi zinakukabili.
Ni mambo gani yamekuwa na changamoto kwenye maisha yako? Wewe ni shahidi. Wakati mwingine tumetoka kwenye kusudi la Mungu kwa sababu ya changamoto zinazotukabili. Yupo Mungu ambaye anaweza kututoa katika changamoto hizo. Naomba tusimame, tusogee mbele. Kanisa zima tusogee mbele. Wewe ni shahidi. Wachungaji hawajui changamoto gani ulio nayo, shida gani unaipitia. Tunamwamini Mungu ambaye alisema imekwisha Kalvari. Ni ndoa, ni watoto, unataka kuoa, unataka kuolewa, Yesu bado yupo. Anatamani afanye kitu kipya kwenye maisha yako. Anatamani akutoe hapo ulipo, uishi bila changamoto. Inawezekana. Kila mmoja anayo matumaini ndani ya moyo wake. Naomba ufunike macho yako, jaribu kutafakari ni changamoto gani imekuwa kama msiba kwenye maisha yako. Kila unalojaribu kulifanya huoni upenyo. Yupo Bwana anamwambia Petro, shusha nyavu. Nami nakwambia asubuhi ya leo, imani.